Ndugu washiriki wa kongamano, naomba mtambue kwamba leo tumefungua ukurasa mpya wa historia ya nchi yetu kwa kukutana pamoja wanaasasi za kiraia za Zanzibar kwa lengo la kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi wake. Kwa kweli mimi binafsi nimefarijika sana na uamuzi wa kuchukua hatua hii ya kujumuika pamoja na kufanya kongamano hili. Nachukua fursa hii kuwapongeza sana wanaasasi za kiraia wenzangu wa Zanzibar kwa kuonyesha mshikamano wenu kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hatua hii ina lengo la kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi. Sote tunashuhudia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wake inaendelea kufanya kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi. Hivyo na sisi kwa upande wetu taasisi za kiraia tusisahau kutekeleza wajibu wetu kutokana na imani kubwa tuliyopewa na serikali ya kutuwekea mazingira mazuri ya kufanya kazi zetu. Sote lazima tuthamini fursa kubwa tuliyopewa ya kutekeleza shughuli zetu na malengo yetu yatakayoweza kuisaidia jamii yetu. Ndugu wanaasasi za kiraia na wageni waalikwa, mafanikio makubwa tulionayo katika asasi zetu za kiraia za Zanzibar yanatokana pia na hali ya kuwepo kwa kasi ya maendeleo yanayoletwa na serikali iliyopo madarakani ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hakika yeye ni kiongozi anayezithamini sana juhudi zetu na msaada wetu tunaotoa kwa jamii yetu. Ni ukweli ulio wazi kwamba mchango wetu tunaotoa kwa serikali na jamii kwa ujumla ni mkubwa na una thamani kubwa kwa wanufaika wetu ambao ni wananchi. Kwa kuzingatia uhuru na mazingira ambayo serikali imetuwekea ili kutuhakikishia tunafanya shughuli zetu kwa ufanisi zaidi, tuna kila sababu ya kumpongeza na kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye binafsi pamoja na serikali yake anajivunia sana kazi nzuri zinazofanywa na asasi zetu za kiraia. Hakika katika kutimiza miaka miwili hii ya uongozi wake na mambo yote aliyoweza kuyatekeleza kwa mafanikio kwa maslahi ya nchi yetu, Mheshimiwa Rais hakuacha kuutambua na kuuthamini sana mchango muhimu tunaoendelea kuutoa sisi asasi za kiraia Zanzibar. Niseme tujipongeze, tusisubiri kupongezwa. Kwa kweli tumekuwa ni chachu au catalyst, tunaongeza spidi ya maendeleo ambayo serikali yetu inayafanya. Tumekuwa tunafika kusikofikika na tunawagusa wale ambao serikali imechelea kuwagusa. Na vile vile mimi huwa nasema tumekuwa ni kama viraka. Sehemu nyingi serikali inapita juu ikifanya juhudi zake za kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi, lakini kuna sehemu zinabaki mashimo, na ni kazi yetu sisi asasi za kiraia kuyaziba yale mashimo ili tupate smooth ride. Tujipongeze kwa kweli. Nakubaliana nanyi wanaasasi katika kumpongeza Mheshimiwa Rais hasa kwa kuzipa fursa NGO mbalimbali kukutana na kufanya mazungumzo nazo kwa lengo la kujenga mustakabali wa maendeleo yetu nchini. Hatua hii imepelekea NGO kuwa na ari katika kufanya kazi zake na kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea maendeleo wananchi wake. Uwepo wa mkutano mkuu wa mwanzo wa mwaka 2022 Imekuwa ni jukwaa jema na njia nyepesi ya NGO kupata fursa ya kuishauri serikali na serikali kupata wepesi wa kutoa miongozo yake. Dhamira dhati ya Mheshimiwa Rais imepelekea umakini wa NGO katika kufanya kazi zake za msingi. Kwa mara ya kwanza kumekuwepo na uwazi wa kubaini mchango wa asasi za kiraia kwa kuwasilishwa kwa uwazi kwenye vyombo vya kutunga sheria mwaka 2020-2021, ambapo thamani na ukubwa wa maeneo kwa programu mbalimbali za kiuchumi na kijamii ziliripotiwa. Programu hizo zilitekelezwa maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, ikiwa ni pamoja na programu za huduma za utoaji wa elimu, kusaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu, kupambana na udhalilishaji, kuendeleza miradi ya afya, kilimo, maji, mazingira, uchumi wa bluu na miradi mingine mingi yenye manufaa kwa jamii yetu.